Ile juzi nilizungumza kidogo, lakini hii nataka nikae kidogo hapo. Maombi ya bidii. Na kama unaandika kichwa cha somo, andika maombi ya bidii kama tiba ya matatizo yanayojirudia rudia au yaliyodumu kwa muda mrefu. Maombi ya bidii kama tiba ya matatizo yanayojirudia rudia au yaliyodumu kwa muda mrefu. Maombi ya bidii kama tiba ya matatizo yanayojirudia rudia au matatizo yaliyodumu kwa muda mrefu. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12, Matendo ya Mitume sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema hivi: panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Panapo majira yale yale, kwenye kipindi kile kile, kwenye wakati hule hule, kwenye nyakati zile zile, Herode akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Unaona, Herode hakulipiga kanisa kwa nyakati zote. Alicheza na kipindi fulani ambacho kilikuwa selected kwa ajili ya kupitisha na kuachilia hukumu yake kwa watu wa kanisa. Sasa Biblia inasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Historia mnaijua. Naye akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa, sema nalo kanisa, likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Angalia dawa iliyopatikana. Hata wakati wa Herode alipotaka kumtoa usiku ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango akalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Ukisoma Biblia inasema akatoka nje. Yako mambo mengi ya kujifunza kwenye mstari huo, lakini ninachotaka ukione ni kwamba mlango ulikuwa umefunguliwa Wa adhabu kwa kanisa ulikuwa ni mlango ule ule. Mmoja ameuawa, kawekwa pembeni, akanaswa mmoja. Unapoingia kimagereza, watu wanaolindwa hivi ni watu wanaopelekwa kwenye hukumu ya kifo, ndio wanalindwaga hivyo. Mpaka sehemu wanayolala tayari kunakuwa kuna mtu wanamlinda, wamefunga mkono na nyuma hivi, wamemfunika kitambaa, wanasubiri alfajiri yake wamuingize kwenye kitanzi. Kwa hiyo ilikuwa ni picha kabisa ya kwamba yule mfalme alichokuwa anataka ilikuwa ni mauaji kabisa kwa huyu mtu. Ni roho ya mauti ile ile iliyopita kwa Yohana, ndio hiyo ilikuwa inamfuatilia nani? Inamfuatilia Petro. Lakini angalia dawa iliyopatikana. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi au kwa bidii. Kwa juhudi au kwa bidii, ili kukata ule mtiririko wa ile roho na madhara yake kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunapata kitu ambacho kiliweza kutumika kama dawa, ni kanisa kuingia kwenye maombi ya juhudi na bidii ili kuingilia kati Petro asiuawe, kuingilia kati mauti isitimize ilichokusudia. Kwa hiyo wewe unaona wazi ya kwamba kwenu kuna matukio ya hivyo, kwenu kuna vitu vya hivyo, kwenu kuna matukio ya aina hiyo. Wewe unafikiria ni kawaida. No, inaitakiwa bidii na juhudi kuweza kukata ule mzunguko wa lile tatizo kwenye maisha ya kwako. La sivyo hali inaweza ikawa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unataka Mungu aingilie kati. Unaona maombi ya bidii na juhudi yalisababisha Mungu aachilie huduma ya malaika kuingia kazini. Malaika akatoka, akatumwa kwa ajili ya kumsaidia Petro. Lakini kama kanisa lingekaa limenyamaza kimya, uwe na uhakika wangekula kichwa cha Petro. Bahati nzuri, wakati anauawa Saddam Hussein, nilikuwa niko kwenye kozi fulani na nilipita chumba kimoja kinachotumika na mauaji, ambaye chumba cha kunyongea, na haikukaa siku ndio wakawa kile kitendo kikiwa kimefanyika. Adhabu ya kifo si nzuri. Adhabu ya kifo si nzuri. Unajua ni mauti ile ile. Inawezekana ikaja kwa namna moja hiyo, ama ikaja kwa namna ya ajali, ama ikaja kwa namna tu ya kusingiziwa. Kuna mmoja tu alipita, hey, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, kumbe wanamfananisha, wakaua. Wakaua, ndio huyu tu, kufananishwa tu, ndio huyu. Yaani mauti inatokezea kwenye eneo ambalo hata wewe mwenyewe unashangaa. Mauti haiji tu kwamba sasa tayari umeshikwa na kitu ndio, kuna wakati mwingine mauti ikikufuatilia inatumia njia tofauti tofauti, lakini bado lengo ni lile lile, mauti. Iwe ni ajali, iwe ni magonjwa, iwe kusingiziwa, iwe ni kwa namna gani, ni mauti ile ile inafanya kazi. Haitakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Haitakuwa juu ya familia yako kwa jina la Yesu. Haitakuwa juu ya kazi zako kwa jina la Yesu. Haitakuwa juu ya mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unathibitika katika haki kwa jina la Yesu Kristo. Uko mbali na kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo adhabu ama hukumu inayosababishwa na hali ya kimauti, huwe na uhakika unahitaji juhudi na bidii katika kuomba. Biblia ingesema tu kanisa Nikamwomba Mungu nikaacha pale, lakini niliweka na juhudi. Maana yake na juhudi pia ipo. Nitakwambia nini maana ya bidii baadaye mwishoni kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi najua kwa sababu nafanya maombi kwa watu wengi, namna ambavyo wakati mwingine Mungu anaingilia kati mazingira ambayo tayari adui alikuwa ameshamaliza. Unaona tayari Mungu ana cancel, alafu anaweka hali nyingine. Kile kitu ambacho kilikuwa kinawapata wengi, yeye anaepuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio litakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Na ndio litakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Na ndio litakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Kwa sababu umekaza kumpenda Mungu na umeingia kwenye agano ambalo liko ndani ya damu ya Yesu Kristo. Hakuna atakayetaka uhai wako akafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo umeona namna ambavyo kanisa lilivyoweza kuingia kwa kuomba kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo unaona namna inavyofanya kazi. Kila wakati upo. Saa 9 upo ribo shantaya bakanto ribo siki tikiri ya masia rapo sata. Unamaliza unaenda. Kila saa unasimamisha madhabahu ya maombi. Unasimamisha madhabahu ya maombi kwa ajili ya kupambana na ile hali na madhabahu ya mauti. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Labda nitoe mfano wa namna hii, sema ehe. Kwa mfano una kijana mtoto ambaye anajifunza kuiba, sema kuiba. Umeweka hela ndani, ananyofoa na anaweka. Shetani anamcheki yule mtoto. Sasa, lakini mbona huyu anaiba kishamba hivi? Mbona anaiba? Ngoja nitampa namna ya kuiba vizuri sana. Kwa hiyo atakuja huyu mtoto, hajamwalika shetani, hajamsaidie, lakini kwa sababu ya kile kitendo kinachoendelea endelea, shetani anasogea karibu. Anasema well and good. Mtoto, well done. Atamwambia mtoto, nipe 5. Nitakufundisha kuiba vizuri. Alafu baadaye anaanza kumfundisha mbinu za kuiba. Fikirie mtu kila wakati alikuwa akichukua watu anaua anaweka pale, anaua anaweka pale, anaua anaweka pale. Roho huwa inavutwa na matendo endelevu. Roho yoyote inavutwa na matendo endelevu. Matendo endelevu yawe ni mazuri au mabaya, yanavuta roho. Utakuta baada ya muda yule mtoto ama yule mtu anayeua, ile roho ya mauti inakuja pale, inakuja kumsaidia kazi, inakuja kumwezesha, inakuja kumpa mbinu zaidi. Na wewe unapoanza kuomba kila wakati saa 9, saa 10, saa 11 unaamka, saa 1 unatenga muda wako wa kuomba. Kadri unavyozidi kufanya matendo endelevu, huhitaji kumwalika Roho Mtakatifu, atakuja tu kwako ili upate kufanya vizuri zaidi. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo consistency prayer, maombi yoyote endelevu yanamvuta Roho Mtakatifu kazini. Inawezekana usimwalike, inawezekana usiseme njoo, lakini kwa sababu ya kile kitendo anasema aha, nataka nimsaidie huyu. Kila saa 9 anaomba miayo mingi na nini, sasa nataka nimsaidie aombe vizuri zaidi. Kwa hiyo Roho wa neema na kuomba anasogelea karibu ili akutie nguvu uzidi kufanya vizuri zaidi. Chapie Bwana Yesu makofi.
Kwa hiyo kitendo chochote endelevu kinavuta roho. Aidha ni roho nzuri au ni roho mbaya, inavutwa. Na ndio maana sisi tunasema kudumu katika kuomba, kudumu katika kuomba, kudumu katika kuomba, bidii katika maombi inavuta roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Chapie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Kwa hiyo unapoamua kufanya kitu kile kile kwa muda, kwa wakati ule ule, kwa kipindi kile kile, unafungua mlango kwa ufalme wa Mungu kukusaidia. Unapodumu kuomba kwa bidii, huwe na uhakika ni tangazo kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba Roho Mtakatifu nakuhitaji unisaidie. Niombe vizuri zaidi. Niombe vizuri zaidi. Niombe vizuri zaidi. Anakuja, mimi nakwambia anakuja. Hata bila mwaliko wako atakuja. Si unafanya kitu kizuri? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jana nimeangalia clip moja, kakuta mtumishi mmoja amevaa kola, alafu ameweka kijana ni kama vile anaimba katika roho. Alafu yule mchungaji akacheki, akaangalia, akasema unaona, nataka niwasaidie vijana wa namna hii na wachungaji wahuni wanaowafundisha hawa vijana. Nikasema huyu mchungaji anataka kufanyaje? Anataka kusemaje juu ya hichi kitu? Nikaanza kuangalia ile clip, niangalie anataka kusema nini juu ya hichi kitu. Akasikiliza yule kijana watu amechemka paka anarukaruka, anaimba kantara papa satakata rikintikiriki pikitikiri tatata, huku anaimba anacheza. Alafu baadaye mchungaji akasema, akafunua kile kitabu cha Warumi sura ya 8:26. Akasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba, lakini yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Akakomea pale, akaanza kumshuti kijana. Unaona, huko ndio kuugua kusikoweza kutamkwa. Aya! Nikasikitika, nikasema huyu naye ni kichwani hamna kitu. Yaani amesha kariri Roho Mtakatifu akija ni kuugua. Si kila wakati. Biblia inasema kwa sababu na ile Roho nitaomba. Kuna kuomba katika Roho, alafu kuna kuimba katika Roho. Nitaomba na nitaimba. Sasa nikasema yeye anakariri moja, ukiangalia ni mtu na ukiangalia na tumbo na kitambi. Nikasema huyu vipi huyu? Hivi vitu ndio vitu vya chuo ambavyo havina uhalisia katika uhalisia wa Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu aseme. Na ametoa macho kweli kweli. Ya! Anasema unaona, unaona. Nikasema huyu ndiye anatakiwa asaidie, yeye ndio muuni. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu, nani kama, nani kama wewe, nani kama, nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu taka. Unajua, ukianza kutembea kwenye viwango vya kiroho, huwezi zungumza sentensi ya ajabu aliyozungumza yule mtu. Hata mstari anaotafasiri kinyume.
Roho ana vitu vingi sana. Roho Mtakatifu anawasiliana na sisi kwa namna nyingi sana, na huko sio namna ya kuugua. La sivyo basi atuambie ukiimba unatakiwa unaimba huku unatoa machozi, si ndio? Atuambie huo mstari sasa. Biblia inasema nitaomba katika roho na nitaimba katika roho. Na mara nyingi uimbaji huwa ni tafasiri ya kile ambacho umesema katika kuomba kwako kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mfano mwingine ni kile kitabu cha Yakobo sura ya 5 ule mstari wa 17 hadi 18. Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 17 hadi 18. No, Yakobo sio Matendo. Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5. Mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Biblia inasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Chapie Bwana Mungu makofi. Mfano mmoja ambao tunaupata tena ni mfano wa Eliya, namna ambavyo alisitisha kipindi kimoja ili kufungulia kati kipindi kingine. Haya ndiyo maombi tunayosema maombi ya kufunga na kufungua, kuzuia na kuruhusu. Ndiyo maombi aliyofanya Eliya. Ukisoma alivyokutana na upinzani alafu akatoa tamko, utajua tu kwamba alisema kikawaida hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa miaka mingapi? 3. Alafu akaondoka akaenda zake. Lakini Yakobo anatufunulia siri ya Eliya alivyofanya. Baada ya kusema vile, Eliya hakukomea hapo. Baada ya kutoa lile tamko, Eliya hakukomea hapo. Baada ya kusema lile tamko, Eliya hakukomea hapo. Akuacha akaenda nyumbani akatulia. Yakobo anatuambia aliomba kwa bidii, aliomba kwa bidii, aliomba kwa juhudi, aliomba kwa jitihada, aling'ang'ana kwenye maombi. Hakusema yakaishia hapo, akutamka yakaishia hapo, akusema yakaishia hapo. Alijipinda tena kuomba. Maana yake ni kama anasema, anamwambia watu ya kwamba hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa miaka 3. Alafu akaondoka akaingia kwenye maombi, akaanza rakapakari ya masia mekari ya masaka. Mungu, katika jina la Yesu, sante kwa sababu we ni Mungu unayethibitisha maneno ya mtumishi wako, kwa sababu we ni Mungu unayethibitisha maneno yako, kwa sababu watu wao wamekuacha, wamegeukia miungu mingine, nami nimetamka neno ya kwamba hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa miaka 3 na miezi 6. E Bwana, thibitisha maneno ya mjoli wako, thibitisha ukuache.
Wengine hawajui ameingia kwenye chumba cha ndani kuendelea kusindikiza lile neno na maombi, kusindikiza lile neno na lile tamko, kusindikiza lile neno na alichosema. Ndicho alichofanya Yakobo. Hakukomea kusema akaacha.
Lakini baada ya kumwambia Ahabu mvua inakuja, nenda uangalie, alipanda mlimani na Gehazi, alafu akaingia akajipinda tena mando rika pakari hama. Anamwambia Gehazi, hebu nenda ukachungulie huko. Kachungulie huko kuna nini kinachoendelea? Akamwambia anaona wingu jeupe kabisa, hakuna hata dalili. Akaendelea tena mantarapa sakapa, akaendelea nenda ukachungulie tena, akachungulia tena, kuna mvua.
Aliendelea mpaka mara 7, akaona wingu kama wingu la mkono, akaambia tayari mvua imekuja. Aliomba kwa bidii mvua ije, akaomba kwa bidii mvua ikate.
Tuko sawa? Unaambia we mchawi, wewe unanisumbua. Siku 30 ni nyingi kwako. Ukishafika ukatamka namna hiyo, rudi chumbani. Repesata. Baba,
kwa jina la Yesu. Kwanza umesema tusimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. E Mungu, na disconnect kila connection yoyote inayomlinda kwa jina la Yesu. Ninafunga faili lake la maisha yake hapa duniani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hausemi ukanyamaza, unasema kusindikiza yale maombi yako na bidii katika kuomba. Chapie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Yakobo anatufunulia ya kwamba pamoja na Eliya alisema hakutakuwa na mvua, lakini alisisitiza
kwa njia ya maombi.
Okay, wale watu ambao Mungu anakuwa amewapatia unabii, huwa wanachukuaje ule unabii? Wanaacha, wanaachilia hewani. Hakuna unabii unaotimia wa hewani. Mungu amesema atakupa mtoto, unatakiwa uendelee kulishikilia hilo wewe. Kanaro kwenye maombi usiku na mchana, kulisindikiza lile neno ili kufuta ya kwanza,
kusimamisha cha pili. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Mungu alinaambiaga
umekaa, no action, hakuna jitihada, hakuna juhudi, hakuna bidii kwenye lile neno,
haliwezi likatimia, halitimii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Maombi ya kufunga na kufungua yanahitaji bidii
na juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Unataka kuona mabadiliko ya kufuta. Kwa nini Eliya anaingia maombi ya pili baada ya yale ya kwanza? Alikuwa anafuta kile cha kwanza,
anasimamisha cha pili. Alikuwa anaondoa ile hali ya kwanza, anaweka hali ya pili. Vyote vile viliunganishwa
na bidii katika maombi. Tuko sawa sawa?
Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Hakukomea njiani, hakusema tu akaacha, alisindikiza yale maombi
na maombi yenye bidii. Mungu wewe sio mwanadamu hata useme uongo, wala sio mtu hata useme uongo. Ahadi zako ni kweli na amina, na uaminifu wako ni ngao na kigae. Umesema unatikiliza, umesema unatimiza. Wewe ni mtakatifu. Sikamwelewa maana neno mtakatifu. Mtakatifu maana yake ni mmoja, anasema anachofanya, anafanya anachosema. Ndio maana neno holiness. Holiness sio kwamba tu hana uovu ndani, lakini ni mwaminifu kwa anachosema, anatekeleza, na anatekeleza anachosema. Hayo yote unayasindikiza kwa maombi.
Unayasindikiza kwa maombi ya asubuhi, unayasindikiza kwa maombi ya mchana, unayasindikiza kwa maombi ya jioni, unayasindikiza kwa maombi ya asubuhi, unayasindikiza kwa maombi ya mchana, unayasindikiza kwa maombi ya usiku. Usikae hivyo hivyo, hutapata chochote. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Nilikuwa naambia namna ambavyo alikuja Apostle Odongo hapa akanambia habari za kwamba Mungu anakwenda kunichukua ngazi nyingine. Kwangu hakuwa anasema kitu kipya, kwa sababu tayari nilikuwa nacho ndani ya moyo. Kazi ya nabii ni kuthibitisha kile ambacho kiko ndani. Ndio utendaji wa manabii wa Agano Jipya. Kwa hiyo alivyoweka ile neno kwamba ninakwenda, nilisubiri mwaka mmoja. Mwaka mmoja unafanyaje? Unaweza ukakatisha ukasema labda Mungu alisahau. Unaweza ukakatisha ukasema labda Mungu ni mwongo. Unaweza ukakatisha labda Mungu hamna. Hii mbona imekaa muda mrefu? Hii mbona haipo? Imekaa mwezi wa kwanza hamna, mwezi wa pili hamna, mwezi wa tatu hamna, mwezi wa nne hamna, mwezi wa tano hamna, mwezi wa sita hamna, mwezi wa saba hamna, mwezi wa nane hamna, mwezi wa tisa hamna, mwezi wa 10 hamna, mwezi wa 11 hamna, mwezi wa 12 wiki mbili kabla, nikaona Mungu amenionyesha niko sehemu fulani, nikajua tayari kile alichokisema Mungu anakwenda kukithibitisha, na ndani ya miezi michache akakithibitisha, ikawa vile vile kama alivyosema. Chapie Bwana Yesu makofi. Mungu sio mtu hata aseme uongo. Unajua, unapokuwa unayumbishwa na ahadi za Mungu, shida sio kwa Mungu, ni kwako. Ndio maana lazima ujifunze sana kumwomba Mungu upate kumwamini, kwa sababu kumwamini Mungu ni gharama inayohitaji kujikita kutoka ndani. Hautayumbishwa na dalili, hautayumbishwa na shida, hautayumbishwa na kuchelewa, hautayumbishwa na vitu vimekaa ovyo ovyo. Utajua Mungu ni wa kweli na ahadi zake ni za kweli, amesema atatimiza. Chapie Bwana Yesu makofi. Hajatimiza leo na mgoja kesho. Hajatimiza kesho, kesho kutwa. Hajatimiza mwezi huu, mwezi unaokuja. Hajatimiza wewe unaenda, lakini uhakika wa kwamba atatenda uko pale pale. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo lazima uaminifu wa Mungu ni mkubwa zaidi ya dalili, zaidi ya mambo unayojisikia, zaidi ya mazingira unayosikia. Lazima ni kazi. Sio kwamba adui hatakuja kukuyumbisha, no, atakuyumbisha, lakini lazima usimame imara katika ahadi za Mungu ya kwamba huwa hasemi uongo. Huwa hasemi uongo. Yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Yeye hasemi uongo. Amesema atatekeleza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Umewahi kujiuliza wakati anapambana na Nuhu juu ya safina? Ulijua Nuhu alisema miaka mingapi kwamba safina inakuja? Alisema miaka 120. Miaka 100 na kila siku, jamani safina inakuja. Jamani mvua inakuja, tengenezeni maisha yenu. Yuko kimya tu. Wanamcheka. Anazaliwa mtoto na siku moja, ana miaka 10, ana miaka 50, mwisho anamng'onga, anamng'onga. Anasema huyu naye ni chizi. Alianza kusema siku nyingi, babu alishakufa. Unakumbuka na bibi naye alishakufa. Na kaka yetu yule mkubwa alishakufa. Ameng'ang'ana, mvua itakuja, mvua itakuja, mvua itakuja. Wanamkebei, wanamcheka, wanamdhihaki, wanamng'onga, lakini Nuhu alijua no, aliyeahidi ni mwaminifu. Aliyeahidi ni mwaminifu, huwa hasemi uongo. Na kweli miaka 120, ghafla mvua juu chini, chemichemi zikaachia maji, ta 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 ta. Mabingwa wa kuogelea wakaogelea. Mungu anawacheki tu.
Maji yakafunika mpaka ule mlima mkubwa yakafurika. Sasa wewe sijui utaogelea ukae kwenye mti kwa muda gani, sijui utakula siku ngapi. Baada ya muda wote wakakimbilia kumgongea Nuhu. Fungua! Nani nyie? Ni sisi wale walikuwa wanatuambia fungua. Nyie ndio nani? Mimi hata funguo siujui. Maana Mungu alichukua funguo akaficha mfukoni. Maana angemwachia Nuhu, Nuhu angewafungulia, asingewachia wateketea, akawafungulia. Ndivyo hivyo Mungu hata kama hajatenda leo, kesho atatenda. Hajatenda kesho, kesho kutwa atatenda. Hajatenda mwaka huu, uwe na uhakika mwaka unaokuja atatenda. Wewe kaa mkao wa kumwamini tu katika kile alichosema, kwa sababu sio mtu hata aseme uongo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Eliya akamwomba Mungu kwa bidii, mvua ikaja. Ile bidii inasababisha mbingu kufunguka. Ile bidii inasababisha cha kwanza kufutika na kuingiza cha pili. Ile bidii inasababisha mbingu kuwa wazi kwa ajili ya kuachilia baraka. Inawezekana ni mvua ya haki, inawezekana ni mvua ya neno la Mungu, inawezekana ni mvua ya Roho Mtakatifu na nguvu zake, inawezekana ni mvua ya baraka. Vyote vile vinafunguliwa na maombi ya bidii. Chapie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona wazi, hiyo ni mfano wa pili ambao tunao. Wewe endelea kuomba, wala usiwe na shaka. Wewe endelea kujitafuta, wewe endelea, usikate. Wewe endelea tu, mambo yamekuwa yajao, wewe endelea tu. Wewe endelea, usichoke, wewe endelea tu. Kuna kitu kikubwa unachokiendeleza. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanafaa akiomba kwa bidii. Ukisoma tafsiri za Kiingereza inasema maombi ya mwenye haki kuna kitu yanaachilia nguvu kubwa, yana release power. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuomba ndio unaachilia nguvu ya kubadilisha mazingira hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako unataka kukatisha mambo yaliyokuzidi. Muulize tena. Unataka kukatisha maisha ya kujirudia rudia? Unataka kukatisha vitu vilivyokuzunguka kwa muda mrefu? Mwambie kaa kwenye maombi ya kudumu. Tenga muda wako. Tafuta uso wa Mungu. Jikite kumtafuta Mungu. Utaona. Nimekuambia Roho Mtakatifu anavutwa hata kama hujamwalika. Unapofanya kitu kizuri anakuja tu. Utashangaa anakusaidia, anasema huyu jamaa anaomba lakini sio kivile sana. Ila nataka nimtie nguvu. Nataka nimwezeshe, nataka nimpe maarifa ya kitu gani cha kuomba. Nataka nimsaidie. Anakuja. Ndio maana neno parakleto. Parakleto ni neno la msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine ni yule aliye pamoja na wewe. Yule aliye pamoja na wewe. Yule aliye pamoja, parakleto. Ndio maana ya neno msaidizi mwingine. Yeye ni msaidizi mwingine kwa sababu haonekani kwa macho, lakini yuko na wewe. Ataenda na wewe, atakutia nguvu, atakupa maarifa, atakupa mbinu, atakuombea. Ndio maana ya maombi ya kudumu yanayomvuta Roho Mtakatifu kazini. Chapie Bwana Yesu makofi. Nionyeshe mtu ambaye hana maombi, nami nitakuonyesha mtu ambaye ni hewa ho. Sema hewa ho. Hewa ho kwa Kisukuma ni nini? Ana. Hewa ho ni nini? Hamna kila kitu. Mtu ambaye anakaa na maneno mengi. Wewe ni Msukuma? Wewe Msukuma? Hewa ho ni nini? Hakuna kitu chochote. Biblia inasema hawana kwa sababu hawaombi. Hawana kwa sababu, sio kwa sababu hawajaokoka, wameokoka lakini hawaombi. Na sasa hivi imefikia hatua, kizazi cha sasa hivi kimetegemea watu. Nishawahi kumsikia mtumishi mmoja wa Mungu anasema, wewe acha mimi nitakuombea. Huyo anakudanganya. Nilikuwa katika kumwomba Mungu, Mungu akaniambia wewe, wewe.
Hata fix zingine hujui kwamba hizi ni fix. Mimi na uwezo gani wa kuombea? Kwanza anza kuambia nimefunga, kumbe alikuwa anapiga msosi. Maombi mazuri ni yale ambayo unasimama wewe mwenyewe.
Amina.
Yesu aliwachukua wale prayer warrior wake watatu. Amekuja kucheka akakuta do, ameshautandika usingizi. Jamani, hata saa moja tu hakuweza kukesha na mimi. Yesu na wanafunzi wake. Sasa wewe ni nani? Wewe utamwambia madaraka niombee, kumbe anakoroma huko. Wewe unajua mimi naomba ama siombi? Nzuri ni wewe kaa kwenye lindo wewe mwenyewe. Nitasimama katika zamu yangu. Hey, haleluya, haleluya. Nitasimama katika zamu yangu. Waombe, wasiombe, mimi nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unacheka? Mbona umefurahi sana? Mimi nakupa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfano mwingine ni mfano wa Hana. Sema Hana. Nenda uangalie kwenye ile Samueli wa kwanza 1:1 mpaka 18. Sitaki kusoma kokote. Samueli wa kwanza. Angalia maombi mengine. Samueli wa kwanza. 1:1 mpaka 18. Pata nafasi utasoma Biblia yako ninavyokuambia. Hiyo mifano ya maombi ya Ana. Hana mtoto. Hana mtoto. Penina ambaye alikuwa mwenzake anamnyasanyasa, anamkebei, anamdhihaki. Mume wake akawa anampatia sadaka mwaka kwa mwaka wanapokwenda kutoa sadaka hekaluni. Lile jambo lilimuumiza sana Penina, Hana. Lilimuumiza sana. Lilimuumiza sana. Kama mwaka kwa mwaka mume wake anampatia sadaka kwa fidia ya kwamba mtoto hana mtoto, anapewa sadaka mara mbili, maanake shida yake ilikuwa ni consistency, ilikuwa imedumu. Wakaenda hekaluni. Wamefika hekaluni, ibada za kawaida zimeendelea, zimeendelea, zimeendelea. Baadaye watu wakamaliza ibada wakaondoka. Kama unavyojua watumishi wa Mungu wanakuaga wa mwisho. Wakishirika wanatoka wote, yeye anabaki wa mwisho. Ameshaongea na watu, akishamaliza anaingia, anaanza kufikiri vitu kadha wa kadha. Kuhani Eli akamcheki mama mmoja amekaa anaomba. Tena haombi kwa sauti. Anasema moyoni mwake. Alikuwa anafanya maombi ya ndani ya uchungu sana. Mdomo unacheza tu. Kuhani Eli alivyocheki ile hali akasema, da, huyu mama ni mlevi eti. Mama ni mlevi. Mama ni mlevi. Akamwambia mama, wewe hivi kwa nini usiachane na pombe? Yaani wewe mapombe mpaka unakuja hekaluni mapombe. Akasema no baba, ni uchungu. Uchungu ndani ya moyo. Watu wameondoka, nimebaki peke yangu. Watu wameshaondoka mpaka mume wangu ananisubiri huko. Watu wanarudi huko kwao, mimi niko namlilia Bwana. Uchungu ndani ya moyo. Nimekuja nimeumimina moyo wangu kwa Bwana ili kusudi Mungu apate kunisaidia kwenye hili teso. Limekuwa ni mzigo mkubwa kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki, kwa watu wanaonizunguka. Mungu nataka anisaidie. Kuhani Eli aliposikia akasema, oh mwanangu, iwe kwako. Unaona, akaunganisha yale maombi ya Hana na maombi ya kikuhani. Tayari Biblia inasema akatoka pale uso wake umefunguka, akaenda akala chakula, na muda uliofuata akapata mtoto. Sasa unaweza ukang'ang'ana, Hana alipata mtoto, lakini alitumia njia gani? Unajua watu wanaangalia mwisho wa kitu, hawaangalii channel aliyopita kufikia kwenye hicho kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya.
Kusitisha na kukatisha mzunguko wa maisha ya kukosa mtoto kulitokana na yeye kutumia muda wake wa kutosha kwenye maombi na kumimina moyo wake kwa Mungu. Wakati wengine wameondoka, yeye ana bado amebaki. Mtu ambaye anakaa kama kitetea, kama kuku anataka kutaga, hana utulivu. Kuku akitaka kutaga hana utulivu. Unakuta wakati watu wengine wanakoroma, yeye yupo anaunguruma. Wakati watu wengine wanafanya hivi, yeye yupo anautafuta uso wa Mungu. Ametenga muda wake, ameacha kitanda chake, amekiacha chakula chake, ameacha marafiki, ameacha maisha yake ya kawaida, ameingia kwenye maisha mengine kumimina moyo kwa ajili ya kumuuliza Mungu. Huyo ndio mtu wa hivyo anayeweza akakata mzunguko wa maisha ya utasa na kuweka hali nyingine. Kikini tuna watu, mpata mtoto, amen, nimeshampata. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Vitu vinavyohusiana na mzunguko ambao unasababisha unazunguka pale pale kwenye shida ile ile vinahitaji bidii katika kuomba. Iwe ni ishu ya kiuchumi, iwe ni ishu ya mauti, iwe ni ishu ya maisha magumu, iwe ni ishu ya njaa, iwe ni ishu ya aibu, iwe ni ishu ya mateso, inahitaji consistent prayer, maombi ambayo ndani yake yana juhudi na bidii, ndiyo yanayoweza kuvunja mazingira yale na kuleta mazingira mengine. Chapie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako bidii. Mwambie mwenzako bidii. Mwambie mwenzako bidii. Huyo atajua alikuwa na mdogo wake. Amekuja yuko wameishi kwangu hapo. Ndio tunafanya maombi. Walikuwa na bidii sana. Walikuwa na bidii mno. Ni kati ya wanafunzi wangu ambao wamekaa kwenye darasa langu kwa muda mrefu, mdogo wake. Kwa muda mrefu. Na unapokuwa na bidii ni rahisi Mungu kufunua vitu ambavyo vimefichika. Wakati ule ni wakati unaonekana ni wa mateso, lakini kuna kitu nakiwekeza. Leo hii anafanyika msaada kwenye ukoo wa baba yao, yuko Marekani kule, na hii sio shida, lakini angalia ametokea wapi. Angalia ametokea wapi. Watu wanataka matokeo leo. Tuna vizazi vya ajabu vinavyohitaji matokeo makubwa kwenye gharama nyepesi. Vitu vya haraka haraka. Wanataka leo tu ameomba yuko Marekani, ameomba yuko Urusi, ameomba amekuwa mhubiri mkubwa, ameomba amekuwa mpigaji kinanda Tanzania nzima, ameomba amekuwa mwimbaji wa hawafati process. Mungu ana process na watu wake. Anakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini kwanza atakusimika. Wekeza katika maombi, wekeza katika kutafuta uso wa Bwana, wekeza katika kutafuta uso wa Bwana. Kwa kadri unavyozidi kuwekeza, kesho na kesho kutwa wakisema no, huyu ameibuka, unaonyesha nilikuwa kanisa la watu 20 miaka 10, nilikuwa kanisa la watu 30 miaka 20. Leo hii Mungu ameniinua, ametufanya kuwa wengi kama kundi la kondoo. Mnasema nini? Mnasema nini? Mnasema nini? Unafunga vinywa wakijua kwamba umeanza safari zero na Mungu, na Mungu amekupeleka katika hilo. Vitu vina process. Acha vitu vya haraka haraka. Acha mambo unayotaka ni haraka haraka. Fuata process. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakuna bidii isiyo na matokeo, si ndio? Hakuna bidii isiyo na, hakuna bidii isiyo na. Mimi nimecheza sana mpira katika Tanzania hii. Nimezunguka sana katika nchi hii kwa ajili ya mpira. Nakumbuka kuna mwaka tulikuwa tunaenda Songea, tukapiga kambi pale Bwiru Girls. Wale wanaojua zamani ile michezo ya UMISETA, Umoja wa Michezo kwa Shule za Sekondari. Anakumbuka huyu, kuna mwalimu wake mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Maduka, ndiye alikuwa ni mwalimu wa mpira, alikuwa anatufundisha. Siku moja alitukimbiza pale Mwanza mjini mpaka tukapoteana, yani tumechoka, kila mmoja anarudi kambini kwa namna yake, huyu mwenye kutembea, huyu kwa kuomba lifti. Yani tumekimbia mpaka tumepoteana. Mkifika ni kulala, hamna kitu kingine. Anachotafuta nini? Kombe.
Hakuna bidii isiyo na malengo. Kila jitihada inayowekwa kwenye chochote, fahamu kesho kina matokeo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na kweli tukaenda mpaka Songea kule, tukashiriki ile michezo, tukachukua ubingwa kwa shule zote za sekondari Tanzania pamoja na Zanzibar. Lakini jitihada, juhudi. Ndio maana nilikuwa nasema watu wanaojua siri za namna hii, huu muda ambao tunazungumza juu ya masuala ya maombi, ndio watu kuweza kucapture maisha yao na kuyatengeneza kwa ajili ya kesho. Waache shughuli zao nyingi, hazitawasaidia. Kama wewe jitihada zako zote matokeo ni yale yale, si ubadilishe gia, si ujaribishe na huku sasa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sema juhudi, sema bidii, sema juhudi, sema bidii. Si mnamkumbuka Yesu anakaribia kukabili msalaba? Nenda usome kwenye Luka. Biblia inasema aliomba mpaka machozi ya nini? Ya damu. Biblia inasema akaomba kwa bidii, sema kwa bidii. Alafu malaika akaja akamtia nguvu. Akamtia nguvu. Alipomtia nguvu ndipo akaweza kukabili msalaba. Hata alipokuta wamelala akasema laleni sasa. Anakuja yule mtu kumsulubisha, anasema ndio mimi hapa, wakaanguka chini. Angalia mambo, nguvu amezipatia wapi? Huo uwezo ameupatia wapi? Kwenye maombi. Alipokuwa amejikita kwenye maombi, akatiwa nguvu kukabiliana na changamoto na kizuizi na tatizo lililokuwa mbele. Leo hii maombi yamekuwa ni kitu cha extra, ni kitu cha ziada, ni kitu kisicho na muhimu. Wanasubiri watabiriwe, watabiriwe, watabiriwe. No! Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Nenda uliangalia kanisa la kwanza lilivyokuwa natembea. Walidumu katika mafundisho, walidumu katika maombi, walidumu katika kuumega mkate. Ndio ilikuwa picha ya kanisa la kwanza. Angalia kanisa la leo, angalia kanisa la Tanzania lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ningeweza kuzungumza mengi na mengi na mengi, lakini nimekuambia Yesu ule upinzani uliokuwa unamkabili ili asikabili msalaba ulivunjwa kwa nguvu ya maombi alipodumu katika kuomba.
Nenda uangalie kwenye Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8, habari za kadhi pamoja na yule mama mjane aliyekuwa anamwendea yule mara kwa mara. Yule hakimu anamwambia nipe haki yangu na adui zangu. Yule kadhi akawa anampiga piga chenga, anampiga piga chenga, lakini siku ya siku akasema no, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa sababu huyu mama ananikera huyu kila wakati ofisini, wananiambia ma PS, mama bosi bosi bosi, kale ka mama, kale ka mama kamekaa kwenye foreni, kamekaa kwenye foreni, kamekaa kwenye foreni, kanasubiri tu, kanasubiri, kanasubiri mpaka wengine wanaondoka, kenye kako kwenye foreni. Na wewe nakwambia kaa kwenye foreni ya maombi, kaa kwenye foreni ya maombi, kaa kwenye foreni ya maombi. Wanakapiga deti kwamba bosi amesema uje kesho, kanaondoka tena na kamti kake, kanarudi tena kesho. PS wanamwambia boss, kamerudi tena, kamerudi tena, kanataka ukapatia haki yake, kanataka ukapatia haki yake. Hata juzi kalikuja akakukuona, leo kamekuja. Yule bosi akasema ishakuwa tabu.
Huyu mtu mimi simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa sababu haka kamama hakataacha kuja, nikabidi nikafanyie tu.
Afa akasema na Mungu je, hata wapatia haki wanaomlilia mchana na
usiku?
Ikifika asubuhi uko rapa sakaria mandu imba, umepata nafasi kidogo, uko ofisini, umeona watu wengi sana, unajifanya unaenda chooni na ndaripo tate ya mando rika kakakakaka. Ikifika tena ujioni tena unaliungurumisha tena menda riko shakataya riko kakaria mayanda. Asubuhi tena una Mungu tena unaye. Unapomwendea Mungu namna hiyo, anasema ni mvumilivu kwako. Unaomba kitu kile kile, lakini atakupa. Hata kama maombi yako yamekuwa kero kwako, lakini si umepata, si umepata, si umepata ulichomuomba, si umepata ulichomuomba, si umepata ulichomuomba, si umepata ulichomuomba. Umemuomba asubuhi hajakujibu, umemuomba mchana hajakujibu, umemuomba jioni hajakujibu, umemuomba mwezi uliopita hajakujibu. Usikate tamaa, endelea kusukuma, endelea kuyasukuma yale maombi, endelea kuyasukuma yale maombi. Saa ya saa utukufu wa Bwana unakuzukia. Chapie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Angalia mfano mwingine tena kwenye Biblia hiyo, Luka hiyo hiyo ina watu ambao walikuwa na utata. Akajitokeza mtu tena akamwendea rafiki yake akamwambia kiki, akamgongea hodi kiki, kiki. Nani wewe? Mimi Madaraka. Nini? Kuna mgeni ametoka safari amenifikia tu hapa dakika hizi chache. Sasa unataka nini? Sasa mimi sina mkate, ninaomba unisaidie tu mkate kidogo ili niende nikamwekee mezani yale. Alafu angalia majibu yaliyojibiwa. Nimelala na mke wangu na watoto wametulia, sitaki usumbufu. Jamaa akacheki usiku, nenda akarudi tena. Soma Biblia yako uangalie maombi ya kung'ang'ania yalivyo. Nani? Ni mimi yule rafiki yako Madaraka. Shida yako ni nini? Mkate mgeni. Mkate. Biblia inasema hakuamka kumpa kwa sababu ni rafiki. Kuna vitu vingine Mungu hatupi kwa sababu sisi ni marafiki zake. Anatupa kwa sababu tumeng'ang'ania. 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 Anasema kwa jinsi asivyo hakutoa kumpa kwa sababu ni rafiki yake, bali kwa sababu asivyoacha kuomba. Hebu angalia mpendwa katika Bwana. Na mimi naomba nikuulize swali. Ni maombi mangapi? Swali ambalo niliona nikuulize na nilisikia ndani nikuulize. Ni maombi mangapi ulioanza kuomba ukaachia njiani? Ni maombi mangapi? Ni kweli ulijipinda mandoribo siku ya kwanza ya pili ukapotea, haupo tena, umeachana nayo tena. Ni maombi mangapi ulianza kuomba ukayaachia njiani? Kwa lugha nyingine, viporo vya maombi ni vingapi kwako? Ni kweli umeanza kuomba juu ya mchumba, yale maombi yamekata lini? Ni kweli umeanza kuomba juu ya maisha ya mabadiliko, hiyo bidii ilikata lini? Ni kweli ulianza kuomba juu ya mabadiliko ya uchumi wako, hiyo bidii ulianza naye mara ya kwanza ilikata lini? Ni kweli ulianza kuomba juu ya mabadiliko ya huyo mume, hiyo bidii ya maombi ilikata lini? Nitamng'ang'ania Yesu, Yesu tu. Nitamng'ang'ania Yesu, Yesu, Yesu tu, Yesu tu, bila kujali kitu chochote. Piga picha ya maombi yako, weka diary ya maombi yako. Ulianza vizuri ukaachia njiani. Ulianza vizuri ukaachia njiani. Maombi ya bidii yanakuwaje? Maombi ya bidii ni kwamba unaomba leo unaacha kesho. Haya maombi yenye bidii ni kwamba unaendelea kuomba. Maombi yasiyo na bidii unaanza leo unaacha kesho. Hayo ndio maombi yasiyo na bidii.
Maombi yasiyo na bidii unasema haya mambo mbona ni magumu. Maombi yenye bidii yanasema nitaomba mpaka
kila kitu kimesimama.
Ni kama vile Yakobo anasema Bwana sikuachi, sikuachi, sikuachi mpaka unibariki. Hayo ndio maombi ya watu wenye bidii, hawaachi, ni ving'ang'anizi.
Kati ya watu wenye watoto wenye ving'ang'anizi, basi mimi nafikiri na mimi ninao. Tena kama kadogo kale kana kitu kama Manase, usimwambie kitu. Ukishamwambia tu kitu yeye anakidaka. Ole wako ufanye kinyume. Sema baba uliniambia. Baba uliniambia. Uliniambia. Na kweli unaangalia ni kweli nilisema. Nilisema kweli. Sasa itabidi utekeleze tu.
Maombi yasiyo na bidii, unaomba leo, kesho umeacha. Yaani kama vile mkurungu. Unajua mkurungu? Mkurungu ukipikwa akaibua chakula hapa alafu akakaa dakika mbili akaondoka, ukija pale
hakuna hata dalili kwamba kuna mtu alikuwa anapika hapa. Si ndio? Wewe ni fundi eti? Unafanyaje mkurungu? Si unakuwa hivyo?
Yaani ule mkaa wake ukizimika, yani kama vile hakuna mtu aliyewahi kufika pale na kupika. Ndio watu hivyo hivyo tu. Maombi yasiyo na bidii, anaomba leo, kesho ameacha. Anajitoa leo, kesho ameacha. Anakuja yuko makini kwenye ibada, kesho kutwa ameacha. Unaona huyu mtu hana bidii, hana juhudi yoyote ambayo inamfanya Mungu awe connected na hitaji lake. Maombi yasiyo na bidii,
hii ni ngumu. Sema hii ni ngumu. Rudia tena. Ngumu. Mungu kweli atobokeza kweli? Hii shida kweli atobokeza? Hii hamna, siwezi. Lakini mtu mwenye bidii anasema hapa lazima Mungu afanye njia
pasipo na njia. Haijalishi watu wanasemaje, haijalishi watu wanadhihaki vile, haijalishi watu wanasonta nini, haijalishi watu wanakebei kiasi gani, lakini umeng'ang'ana uso wako kama gumegume kuelekea kwenye zile ahadi ambazo Bwana ameziahidi
kwa ajili yako.
Hauangalii kushoto wala kulia, unaangalia ahadi ya Mungu aliyoiahidi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Maombi ya bidii yasiyo na bidii
kwa ulegevu. Mtu anayeomba legevu, lege lege, hujapata kuona legevu mno.
Mungu atafanya tu. Mungu, hili jambo Mungu amefanya. Lakini mtu mwenye juhudi
anafanya kwa nguvu.
Wakimwambia omba, anaomba kwa nguvu. Ameamka usiku, anamaanisha ni maombi kutoka ndani, kwa sababu ndani kuna kitu kinafuta. Anataka abadilishe maisha, anajua ibilisi hawezi akamwachia mpaka
amefanya kwa juhudi na bidii.
Eliya aliomba kwa bidii mvua
isinye, na kaomba kwa bidii mvua ikaja. Wakati mwingine huwa anataka kugombana na viongozi. Eti namuuliza kiongozi, eti unaomba ati dakika ngapi? Nusu saa. Yaani unatamani hivi huyu anajijua kweli? Hivi maombi ya nusu saa unamaanisha kweli kweli? Yaani maombi ya nusu saa unataka mume abadilishwe, unataka uchumi ubadilishwe kweli? Yaani mbona huyu hayuko serious?
Maombi ya nusu saa unaimba nini? Sasa unaomba nini? Hebu niambie unaomba nini?
Ndani ya nusu saa unaomba nini? Yaani mpaka aibu. Hao unagundua hawa ni wale watu legelege, legevu. Lakini mtu ambaye ana juhudi ni mtu ambaye akiamua kufanya kitu, leo ameenda ameomba nusu saa, kesho ameongeza ana dakika 45, kesho kutwa ameongeza ana saa moja.
Kadri siku zinavyoendelea ndivyo anavyozidi kuongeza muda wa kuzungumza na Mungu kwa ajili ya kuhitaji msaada wa kimungu. Na mimi nikuulize, tusimame kwa miguu yetu. Nikuulize,